Ayuha sada, ashukuru, kushukuru. Ashukuru ibada kama fassarahu al-Imamu al-Hafidh al-Hanbali, al-Hafidh Rajab al-Hanbali. Kushukuru ni ibada. Unaposhukuru ujue unaabudu, na kwa kushukuru utalipwa. Hakuna anayeshukuru akawa halipwi. Ni ibada kwa sababu amru shukri mashru'un wa ma'lumun min ad-din bidharura li'annahu sadirun min al-kitabi was-sunna wa ijma'i ahli al-milal. Kushukuru kumetuka na kumepangwa kwenye dini kuwa ni jambo kubwa la kiibada kutoka kwenye Qur'an al-Karim na kuthibitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu wa dini zote duniani wamekiri kama kushukuru ni jambo jema. Hakuna dini ya mbinguni minadiani samawia ambayo inakanusha kushukuru kuwa sio jambo jema. Kushukuru ni jambo la Kiislamu, lakini kwa lugha fasaha kushukuru ni jambo la kibinadamu. Binadamu anatakikana asiepukane na hiki kitendo cha kushukuru kwa sababu ni jambo kubwa. Taib, namba tatu, kundi la tatu wameishusha shukurani bimawqifi al-ibaha. Innahum qalu ashukuru bimanzilati au mawqifuhu al-ibahatu, wakasema kushukuru ni jambo la ruhusa, jambo la khiari. Na mambo ya ruhusa ameyazungumza bwana wa Matni Zubad, anasema kullu ma ubiha lana ala sawa tarkuhu wa fi'luhu ala istiwa. Hawa wamesema hayo, kila ambacho kwetu ni mubaha ni mamoja tu, kukifanya na kukiwacha ni sawasawa. Hili kundi lina watu wachache mno ambao wamepingwa na madhhabu yao ni madhhabu dhahiria, wakaambiwa sio sawa. Haya ndiyo maukifu ya shukurani. Kushukuru ni wajibu, kushukuru ni sunna, na kwa kauli dhaifu kushukuru ni ibaha. Nyinyi ndugu zangu, kwa sababu ya baraka ya Ijumaa ya leo, nataka mchukue lile neno la kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lifanye kuwa ni jambo la wajibu. Ukishaneemeshwa chochote na Allah, kule kumshukuru usichukulie kama sunna ili uache, usichukulie kama ibaha ili upuuze, chukua kuwa ni jambo la lazima kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.